Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tuko katika kuelezea masala ya kurukuu. Baada ya kurukuu, na tumeeleza kurukuu inatakiwa mtu akirukuu kulingamane uti wake wa maungo na shingo yake. Ukitoka kwenye kurukuu kuna kuitadili. Kuitadili maana yake audul musalli ila ma kana alayhi qabla rukui, ni urejee, ni urudi kwenye ile sehemu uliokuwepo kabla hujarukuu. Kabla hujarukuu ulikuwa umesimama, kwa hiyo inatakiwa usimame kwa kile kisimamo alokuwa ambacho kwamba ilikuwa ni lazima usimame kwenye swala, yaani urudi mpaka ulingane. Kuna watu makosa wakimja sema Allahu liman hamidah kurudi wawendao hapa, rudi mpaka ulingane, simame kwa kulingana sawa sawa. Hii ndio inaitwa al-i'tidal, kuitadili. Kuitadili ni Kiarabu, maana yake ni kulingana, na ni kulingana kwenye kusimama, na ni sunna, si lazima kwa yule mwenye kuitadili, sawa awe imamu sawa awe maamuma, aseme samia Allahu liman hamida. Wengine wasema sunna ni imamu kusema samia Allahu liman hamida na yule anayeswali peke yake. Ama ikiwa waswali ni maamuma, imamu akisema samia Allahu liman hamida, utasema rabbana lakal hamdu au rabbana walakal hamdu. Zote hadithi zimesema rabbana lakal hamdu na rabbana walakal hamdu. Na uzuri uendelee kama hadithi iliyosiki ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiswali akamsikia mtu yuwasema rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Hapa nataka msikilize kwa makini. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiinuka katika rukuu, yani akiitadili kusema rabbana lakal hamdu au rabbana wa lakal hamdu mil'a samawati, moja kwa moja rabbana wa lakal hamdu mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Na ni sawa sawa ukisema mil'a au mil'u samawati wa mil'u al-ardi wa mil'u ma shi'ta, kwa kutia fataha hamza mil'a au kwa kutia dhamma mil'u, yote ni sawa kwa upande wa kinahau. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsikia mtu yuwasema neno yeye hajawahi kulisema. Mtu mwenyewe katika kuinuka akasema rabbana lakal hamdu, akaongeza kulima hivi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, vilima vinne vikaongeza. Huyu bwana hakumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema vilima kama hivi, na hadithi ni sahihi. Hakuna mwanachuoni hata mmoja wa hadithi aliyosema hii si sahihi. Huyu bwana alijiongezea yeye mwenyewe, yeye. Si kwa Mtume amesema mkiinuka semeni rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Hivi vilima hivi hakuvitaja Mtume, alimsikia. Alipomaliza swala akauliza, ni nani yule aliyekuwa akisema hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi? Yule mbadui akamwambia, ni mimi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ni Nimeona malaika wakipigania kila mmoja ataka kuandika thawabu ya hivi vilima ulivyoelekeza wewe. Hakumwambia Mtume, wewe kwa nini kusema vilima mimi sijawahi kuvisema? Fahamu vizuri hapo. Mtume hakumwambia kwa nini useme vitu mimi sijavisema, la, bali amemwambia wewe umesema vilima, malaika kila mmoja ataka yeye ndo awe mwandishi. Sura vilima hivi vilivyopendekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni uzuri ukiikalili useme rabbana lakal hamdu mila samawati la rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mila samawati wa mila al-ard wa mila ma shi'ta min shay'in ba'd. Ni uzuri, lakini waweza ukitaka samia Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd mila samawati wa mila al-ard wa mila ma shi'ta min shay'in ba'd, waweza. Kadhalika hadithi hii tuieleza mimi yatupa mwongozo kwamba katika dua waweza kuongeza, katika maombi, katika sifa za kumsifu Mwenyezi Mungu waweza kuongeza, na mtu hawezi kuongea lakini Mtume hakusema hii, pia Mtume hakusema. Pengine mtu atakwambia lakini Mtume alikubali, si ndio? Si ndio? Mtu atakwambia lakini Mtume huyo alisema alijua kwa Mtume atakubali. Suala liko hapa, maanake kuna watu ukiwaambia masahaba wamewahi kufanya jambo ambalo hawakumuona Mtume akifanya, wakalifanya na Mtume akalikubali, yeye akakuja moja kwa moja kwambia, lakini Mtume alifanya nini? Alikubali. Suala haliko Mtume alikubali, alijuaje juaje huyu kuwa hili nikilifanya Mtume atalikubali? Hebu niambie hapo ndipo suala kwamba tunataka tusimame vizuri, usiwe haraka kumwambia mtu Mtume hakufanya bwana. Kuwa na haraka kumwambia mtu Mtume amekataza bwana. Fahamieni vizuri ndugu zangu, si dalili katika sharia Mtume hakufanya, ni dalili katika sharia Mtume amekataza. Mathalan, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimaliza kuswali akisema astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam wa alayka yaudu salam, tabarakta rabbana fahayyina bisalam au tabarakta rabbana wa ta'alayta ya dhal jalali wal ikram, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Sawa sawa. Mimi nimeswali nikimaliza nikasema ya Latif, ya Latif, ya Latif. Wewe hufai kutoka mimi, hufai kusema hivyo. Nitakuuliza, je, Mtume amekataza mtu akimaliza kuswali kuleta dua isipokuwa aliyoileta yeye? Huwezi kuniambia mimi, lakini Mtume hakusema. Si alama Mtume hakusema ni kuwa haifai mimi kusema, ni alama Mtume akiwa amekataza kusema ni kuwa na mimi sifai kusema. Watu hawatofautishi baina ya kwamba Mtume ikiwa hakufanya jambo kwamba si alama ya kila mtu hafai kufanya jambo, lakini ni alama Mtume akikataza jambo ni kuwa ni alama ya kila mtu hafai kulifanya lile jambo. Tuliwahi kuelezea hadithi ya ruqya, zunguo. Na tukubaliane ruqya, maanake kuna watu ukitaja zunguo ukwambia shirki, lakini ukitaja ruqya ukwambia sawa. Ukimwambia nifasirie ruqya nini, anafasiri ni yeye anafasiri, lakini ruqya tafsiri yake ni zunguo. Utake ukatae,